Shall live. Mtaishi. Mwambie jirani yako utaishi. Kama umenielewa ombi la kwanza la kunena, hapo utaelewa sawa sawa. Bwana apewe sifa. Naomba watu watatu. Pastor, read the Bible about second Adam and first Adam. Please listen me carefully. Kuna mahali naelekea. Mungu, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa udongo, si ndio? Akamfinyanga, akampuliza pumzi nini? Ya. Kwa hiyo huu ni udongo, hii ndio pumzi, si ndio? Kwa hiyo huyu mtu akapuliziwa akawa nafsi nini? Kwa hiyo hii ni nafsi nini? Kwa hiyo udongo, listen carefully. Udongo plus nafsi inakuwa nafsi nini? A living soul. A man became a living soul. Pata some pale.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi.
Hai.
Kwa hiyo huyu ni nafsi nini?
Hai.
So this is a living soul. Hii nafsi hai inatembea. Kwa anapotembea huyu ni nafsi hai. Ni mchanganyiko wa udongo na nini? Yaani ni mwili na nafsi. Haina roho. Kazi ya nafsi kwa mtu ndio ina receive yale majaribu, hasira, miemko. Amen. Ni kazi ya nafsi. Baba apewe sifa. Lakini nafsi hai isiyokuwa na nini? Na roho. Kwa kila mtu ambaye hajaokoka, hata waliookoka wengine ni nafsi. Romans chapter 5:14.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Ndio. Ndio.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake.
Nenda Wakorintho wa kwanza 15 pale, 45. Read in English.
And so it is written, the first man Adam
The first man Adam
was made a living soul.
was made a living.
So the last Adam was made a quickening spirit.
Kwa Kiswahili
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
kuna Adamu wangapi hapo?
Wawili.
Adamu wa kwanza nafsi, huyu ndio Adamu wa kwanza. Lakini tunakuja Adamu wa pili ni roho iliyo, huyu ni mwili, you shall understand me.
Huisha.
Huyu ni mwili ambao una nafsi, unatembea. Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza ni nafsi na mwili. Ila Adamu wa pili amejiattach kwenye spirit. Huyu ni Roho Mtakatifu. Amen. This Holy Spirit. Holy.
Spirit
Huyu Adamu wa kwanza ana Roho Mtakatifu. Amen. Anaishi ni mwili na nini? Wanaoongozwa na Roho ndo wana
wa Mungu.
Sasa Adam ili awe mwana wa Mungu anajiattach in this side. Biblia inasema roho, mwili ni dhaifu, roho hii radhi. Sasa inategemea Adamu sasa hivi anajiattach wapi. Mwili unasema unaumwa, unaanza kuuma mwili. Huu unasema mimi ni mzima. Sasa Adamu jiattach unakokwenda. Akijiattach hapa Adamu ataumwa. Akijiattach hapa atapona. That's why ulipokuja kanisani ulikuwa uko broke, umepigwa, ulikuwa umejiattach in this Adam. Unapokuja tunakufanya una be quickened. Unatoka kwenye sito kufa bali nitaishi. Unatoka kwenye kufa unakwenda kuishi, unajiattach hapa. Now you are becoming a second Adam, a spiritual being. Maisha ulionayo, hali ulionayo sasa hivi ni mahali umejiattach hapa au hapa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, inategemea umejiposition sehemu gani. Are you the first Adam or the second one?
Oh yes.
Romans chapter 8 from verse 2.
Biblia inasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Sasa kuna mwili na nani? Na roho. Kazi ya mwili ni mauti. Kazi ya mwili, roho ni nini? Ni uzima. Kwa hiyo chochote kimejiattach kwenye roho lazima kiwe hai. Kwa hiyo hata biashara yako kama iko attach kwenye roho itakuwa hai. Lakini kikiwa attach kwenye mwili kitakufa. Bwana apewe sifa. Soma tena pastor.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
You are a living soul attached flesh or spirit. Wale wafuatao mwili uyafikiri.
mambo ya mwili.
Kwa tuna fikra mbili tofauti. Kuna fikra ya mwilini na fikra. Kwa hiyo kuna watu wanafuata fikra za mwili. Daktari amesema wewe hautazaa, unajiattach pale. Bwana apewe sifa. Jamani, mwanao sasa hivi hachezi tumboni, Umeelewa eh? Fikra za nini?
Za mwili.
Wale ambao hawafuati fikra za mwili, mtoto acheze tumboni, anasema no, anacheza. Kila anayefuata mwili, kila kitu lazima kife. Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani.
Amen.
Ukikosa amani, kuna mahali umejiattach. Leo ukitoka kwenye hiyo attachment, ukitoka hapo ukahamia kule, mwanangu, furaha itakufuata. Everything will be of joy.
Amen. Amen.
Kwa kama unajua kuna kitu chochote kinakufanya unafanya kinakufa, sio tu umerogwa. Hakuna mchawi anaweza karoga roho, never. Wachawi wanaroga huu. Saa ukijiattach hapo umerogwa. That's why Philbert hauwezi kumroga usiku mchana. Loga, never, because I'm attached in this way. Unafilisika, umejiattach hapa. Kuna watu hamtafilisika, you are unshakable, unstoppable, unreachable, and fall down. Why? Because we are attached in this spirit. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, leo nahama, nahama, nahama.
Leo nahama. Nahama. Nahama.
Kuna mahali nahamia. Wangapi wamenielewa? Wanangu, leo kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, popote ulipo unanitazama, you must be attached in this way.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Endelea chini pale.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Yaani Mungu hajawahi kuwa na uadui na shetani wala mapepo. Adui yake ni nani?
Mwili
Yaani ule mwili ni unaona umejiattach juu ya mwili. Hata tukuombee, tukupake mafuta, tukupe sabuni, tukupe vitunguu saumu, tukunyoe nywele, tukupe, kuna watu wanatoa mpaka kucha, upewe kucha. Amen. Upewe, nasikia siku hizi madhabahu unasonga ugali, ukupe ugali, nasikia kuna upako wa ugali. Yaani siku hizi dunia imebadilika, eh? Kila ibada unakuwa na Fanta. Bwana apewe sifa kwenye ibada kwamba ukinywa hiyo Fanta na sukari, mambo yako nyumbani yatakuwa nini?
matamu.
Sukari sukari. Bwana, hata upewe Fanta kreti 10, Bwana asifiwe.
Amen.
Sio swala la Fanta wala chochote, ni swala attachment.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii
Eh? Yaani mwili hauwezi kutii sheria nini?
ya Mungu.
Anasema enyi wenye njaa semeni, enyi wenye njaa semeni, enyi wagonjwa semeni.
Tumeshiba. Tumeshiba. Tumepona.
Endelea chini pastor.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Yaani yale afuataye mwili, wewe, yani wewe nafsi unayefuata nini?
Mwili
Mwili hauwezi.
kumpendeza Mungu.
Yaani wewe, kumbe kuna vitu vya kufuata hapa. Sababu unafuata nini? Mwili, roho. Wale wafuatao mwili hauwezi kumpendeza Mungu.
Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ndio.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Mstari wa 10.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndio, 12. Romans 8:13. For if he live after the flesh, he shall die. Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo mwataka, yani unataka mwenyewe usema kwa kweli mimi hapa acha nihamie huko nikakufie.
Ya mwili. Kufa.
Bwana pewe sifa. Kwa akihamia huko, Mungu anashinda na wewe, ni kuchagua. Umetaka kufanyaje?
Kufa.
Umetaka maisha yako yafe, biashara zife, ndoa ife, everything must die.
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kama hautayakubali kuyafuata matendo ya mwili leo, chochote kilichokufa kitaishi.
Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Leo nayafisha matendo ya mwili.
leo nayafisha matendo ya mwili.
Mwili uko dhaifu, roho hii radhi.
Mwili uko dhaifu, roho ila siku ya leo ndapo ili maisha yangu yaishi, kila kitu kiishi.
Siku ya leo nafuata roho ili maisha yangu yaishi, kila kitu kiishi. Baba, nikifisha mwili, nikifisha matendo ya mwili, nikiyakataa matendo ya mwili, nitaishi.
Baba, nakifisha mwili, nafisha matendo ya mwili, nayakataa matendo ya mwili, nitaishi.